Mpenzi mtazamaji wa CMB Bright Online TV, hii ni sehemu ya pili ya kipindi chetu cha Nguvu ya Jamii. Bado tunaendelea na story na mkasa wote ambao umeweza kumkuta ndugu yetu Ali Omar almaarufu kama Ali Kifigo, ambao nadhani ndani ya sehemu ya kwanza umeweza kusikiliza mengi sana ambayo ameweza kuyapitia na ikaweza kufikia mpaka sasa hivi mke wake anakuambia kwamba ni heri wauze hata pango lenyewe wanapokuwa wanaishi ili kila mtu afanye yake. Basi nakukaribisha uweze kujua mengi zaidi ndani ya sehemu ya pili. Kati ya machache aliweza kuyazungumza sehemu ya kwanza, basi tuendelee sehemu ya pili. Pia ni kuombe, nadhani namba za kumsaidia Ali Omari almaarufu kama Ali Kifigo zipo hapo chini. Ndugu Mtanzania mwenzangu na yeyote unayotazama CMB Bright Online TV, basi unaweza ukafanya kwa moyo ukajitolea, kwa sababu sadaka ni upendo, sadaka ni kujitolea, sadaka ni maamuzi. Sadaka pia inamsaidia yule ambaye hata wewe kesho akifanyikiwa anaweza kukusaidia, kwa sababu matatizo hayana mwenyewe. Basi namba unazoziona hapo, jaribu kufanya kama wanavyofanya wengine. Nikukaribishe, upo nami King Suleiman aka Marukiz, nyuma kamera nipo na Director Panzi. Karibu.
Yaani hapa mwili wangu unauma wote kwa ajili ya kulala. Ndugu mtangazaji,
Labda unaambia nini Watanzania na watu wote wanaokuwa na kutazama? Labda ni kitu gani ambacho unaweza kuwaambia?
cha kuambia mimi bwana, kama hivi nilivyo naumwa, ninachokimba mimi msaada nipone, nifanyiwe msaada nipone. Hizi hali nilizokuwepo nazo zikinitoka inshallah, kwa sababu sasa hivi yani hata kula yangu ndio kama nilivyoongea hapo. Sasa hivi nimekula ugali na kisamvu tu, na ugali wenyewe na kisamvu ndio hauliki, nimebakisha ule pale wote. Umeona hiyo. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba msaada wao wa Tanzania wenzangu, na mimi nipate japo kujikimu na maisha mengine, nianze tena maisha, japo nitaanza tena, lakini bado niko hai na nguvu zangu. Lakini hapa nilipokufa sifi, kupona siponi, shida mtindo mmoja.
Ase, pole sana. Labda ndugu yako labda yote. Ndio huyo hapa eh? Karibu bana kidogo tuzungumze. Habari yako bana?
Safi.
Salama salama. Labda kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Adamu.
Umri wako?
Umri na miaka 33.
Kwako labda mgonjwa hapa ni kwako ni mkubwa au ni mdogo au nani?
Huyo ni kakaangu, mama mmoja, baba tofauti. Huyo ndo kaka yetu mkubwa.
Hivi labda sijauliza labda miaka yako labda.
Mimi nimezaliwa 76.
Ndio. Na mpaka sasa ni kama miaka mingapi?
Kama 45 hivi, 45 6.
Ndio. Ndugu Juma, labda wewe swala hili labda la matatizo ya kiongozi hapa kwako wewe umelichukuliaje, labda na mpaka sasa hivi ni jitihada gani ambazo mnazokuwa mnazifanya kama familia pia?
Na bwana, jitihada za huyo ndugu, tumepambana, ila kutokana na hali zetu, unajua sisi tunaishi vijijini. Tumepambana vya kutosha, lakini mpaka sasa ndio hivyo tena, wanasema damu nzito kuliko maji, lakini uwezo wetu tuseme kama umeisha. Ila sasa ndio hivyo hivi, mpaka nimekuja huku nauli yenyewe nimekopa. Lakini nilitakiwa nisifike kabisa siku ya leo. Lakini nimepambana, nimeazima nauli, nikasema ngoja nifike. Lakini bwana, tupo kwenye mtihani kwa kweli mzito mno kwa ajili ya huyo bwana.
Labda serikali labda za kijiji na jamii kwa ujumla wao wanazungumziaje swala hili?
Serikali ya kijiji na jamii kwa ujumla, unajua mtu anapougua muda mrefu Ile mara ya kwanza kwanza utakuwa na wenzako pamoja, lakini muda ukishasogea basi, kwa sababu hiyo serikali na wa majirani na ndugu na marafiki tulikuwa nao, lakini mpaka sasa hakuna hata mmoja anajitokeza. Kwa sababu nikifika hapa wananiambia, bwana, sisi unapotuona hapa tupo wenyewe, hakuna, tunaweza tukakaa mwezi mzima jirani yetu tu usimuone. Kwa hiyo tupo kwenye wakati mgumu sana.
Na labda kwa Watanzania ambao labda wanatutazama pia, je, unaweza kuwa labda na kitu gani cha kuongea wewe kama ndugu wa karibu na pia mtu wa familia?
Sawa, mimi ninachoambia Watanzania wenzangu, naomba msaada watusaidie. Maanake sasa sisi tulipofikia hapa tupo kwenye wakati mgumu. Naomba tusaidie, Mwenyezi Mungu anapojalia huyu bwana awe vizuri. Na kweli kama ninavyomuona huyu bwana alikuwa kipande cha mtu, lakini hali ya iliyopo sasa hivi ndio hiyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mwenye 100, 200, mwenye msaada wa aina yoyote atusaidie kwa huyu bwana, kwa sababu kama hivyo mpaka sasa hivi kula kwake kwa shida.
Na labda mlipoenda hospitalini labda kwenda kufuatilia labda kuhusiana na swala la matibabu, kuna gharama zozote labda ambazo walisema wakisema kwamba labda mfano labda ikishafikia kiwango kadhaa anaweza akatibiwa?
Gharama zipo, tulifuatilia, lakini tukaambiwa kwamba ilikuwa inahitajika awamu ya kwanza ilikuwa inahitajika 800,000 kupata dawa zake. Sasa 800,000 kwetu kwa kweli kama milioni 5 au 10. Hali ngumu. Kwa hiyo tumepambana, lakini hizo pesa tukakosa. Kwa hiyo mambo bado yako pale pale.
Kwa hiyo labda jumla labda pesa ambayo labda inaweza ikatajika akaweza kurudi tena katika hali yake ya kawaida ni kama shilingi ngapi kwa jumla kabisa?
Kwa ujumla sasa unavyomuona kama hivyo anavyotuambia malazi yapo mengi. Maana tunatarajia sukari, sasa hizi anatuambia kuna ganzi, kwa sababu tu lengo ilikuwa tunatibia sukari. Lakini akaja macho. Macho tumepambana naye kama hivyo, sasa hivi kidogo anaona. Umeona. Lakini pia amekuja malazi haya ya ganzi. Kwa hiyo kwa maximum labda
Haijafanyiwa checking, hatuelewi. Na hii inasababisha mpaka hata mipira inashindwa ile vacuum ya kusema kuzuia, yani haja inapokujia, yani kwamba kuizuia haiwezekani. Yani akianza kutoka hapo lazima mpaka yakate.
Yenyewe.
Yani kufunga wewe haiwezekani, tumbo litakuwa kama linauma huku ndio yanatoka mpaka yakate ni chip.
Pole sana.
Asante.
Labda kitu kingine labda niweze kuuliza, labda Watanzania pia wanaotutazama wakitaka labda kumsaidia ndugu yetu hapa ambaye alisema almaarufu kama nani?
Ali Omari almaarufu Ali Kifigo.
Okay. Ndugu yetu Ali Omari hapa, labda wakitaka labda kumsaidia chochote kile ambacho wanaweza kuwa wamebarikiwa. Kwa hiyo ili kiweze kumfikia kinamfikiaje labda?
huyo ili kiweze kumfikia, yani kuna mambo mawili. Inawezekana yeye simu mwenyewe anayo, na mimi pia nipo jirani naye sana, japo nipo mbali, lakini kila asubuhi lazima nimjulie hali, asubuhi na jioni. Kwa hiyo kama inahitajika mawasiliano basi tunatoa.
Basi sawa. Labda ungeweza kutaja namba yako ya simu na jina labda la usajili kwa Mtanzania yote ambaye labda anayekutazama na anayeona labda nafasi uliyofikia, pia na yoyote ule ambaye labda ana mchango wa kuweza kukusaidia ili tuweze kufanya swala la matibabu. Ndugu Mtanzania mwenzangu, labda nikwambie kitu, tuwezeshe watu wanaohitaji. Nadhani tumemwona ndugu yetu hapa Ali Omari anavyoteseka kitandani. Unajua hili ni swala la muda tu, anakuambia kwamba alikuwa ni kipande cha mtu, lakini leo hii hapa amekuwa ni mtu tofauti. Lakini mimi na wewe tunaweza na tunaweza tena kumpa tumaini. Basi cha kufanya, Atasema namba yake alafu baadaye uiandike hapo. Huwezi kutoa chochote, usiseme kwamba ni kidogo. Chochote kile ambacho unaweza ukabarikiwa pia unaweza ukakitoa, tuweze kurudisha tabasamu ya ndugu yetu hapa Ali Omari. Labda namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu 0658 63 69 73.
Jina labda la usajili.
Tigo Pesa jina EMMANUEL Lugano ndio inalotoka.
Ndio hiyo hiyo, hamna nyingine.
EMMANUEL Lugano.
Nadhani mmeweza kumsikiza Juma Ali Omari, yes. Kwa hiyo cha kufanya ni kuweza kumsaidia. Labda niweze kuuliza kwa hapa, mfano labda kama hali ikitokea ndio hivyo tena ukazidiwa, hospitali iko vipi, labda umbali au kwa hapa labda panaitwaje kwanza hapa? Kibumimba, kwa hapa Kibumimba labda huduma za hospitali ziko vipi yani?
Huduma za hospitali mbali. Hapo ukitaka uipate hospitali kwa kawaida tu, yani kwa mfano kama unasafiri vile unaenda zako hospitali unapanda daladala ina maana shilingi 5,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi 10,000. Ndio inapopatikana huduma yake ya hospitali.
Na wewe daladala unapanda au labda usafiri gani ukitaka kwenda hospitalini, labda ni usafiri gani wago unatumia?
Natumia hayo hizo zipo Noa. Tunasafiri na Noa. Kwenye gari napanda.
Ila kutembea unatembea?
Kutembea nitembee tena. Ningeweza kutembea Mwenyezi Mungu angenijalia bwana. Yaani hapo ikija hapa labda niinuliwe hapa. Nijishikize shikize humu niende na kumbatia ukuta kama nikiweza kufika toilet huko. Lakini bado sina nguvu hiyo ndugu yangu. Bwana.
Se, pole sana. Unajua Mungu wetu ni mwema, anaweza na ataweza kuwezesha na tabasamu lako litaweza kurudi.
Amina, nitashukuru sana.
Basi labda kuna kitu cha kuongea labda.
Mimi cha kuongea bwana sana sana sina, ila natanguliza shukrani zangu za dhati kwa yoyote mwenye kuguswa na maumivu yangu, maradhi yangu. Basi inshallah mwenye kunisaidia Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa. Mimi sina uwezo wa kumlipa, mimi mwenyewe hapo ndio nilikuwa nimekaa namsubiria Mwenyezi Mungu afanye maamuzi yake. Kwa hiyo kama amejitokeza, najua kwa uwezo wa Allah. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atajalia na atamlipa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu awaelekeze, wanisaidie. Kutoa moyo sio utajiri chochote, ili na mimi nipate kufika hospitali nirudi katika hali yangu. Kifigo wengi wananifahamu kwa kweli. Sana tena.
Okay. Labda unaambia nini labda serikali pia?
Serikali kama serikali bwana, nina vijana wenzangu ambao niliokuwa naye wapo kwenye serikali. Nawaambia kama diwani wetu hapo Mheshimiwa Hamisi Mbonde ananifahamu Kifigo, mpaka siku ya kwanza naenda kupima yeye mwenyewe kanambia du, akaanza kunitania, bado hajawa diwani kipindi hicho. Kanambia ndugu yangu umekwisha hivyo unaenda kupima vipi wewe? Ngoma hiyo. Nikamwambia subutu. Lakini mpaka leo hakuna chochote. Kwa hiyo na yeye na kama kuna chochote kile kilichomgusa kwa upande wangu, kama anaamini kweli tulikuwa wote na yeye yupo katika ngazi ya hapa, ana uwezo msaada wote ule kunifanyia, basi inshallah ajiunge na Watanzania wenzake na Watanzania wenzetu kunisaidia bwana.
Basi sawa, mimi nishukuru kwa mazungumzo haya mafupi. Na imani kwamba Watanzania wanakuona na wanaona chote ambacho labda kimeweza kutokea pia. Na imani tutapata majibu. Una kitu labda cha kuongea kama mtu wa familia pia kwa serikali au kwa jamii inayotuzunguka?
Mimi cha kuongea msisitizo wangu uko pale pale tu. Labda kwa kuwa huyo hali yake ndio hivyo, labda ningeweza kutoa na mimi namba yangu ya simu. Mimi namba yangu ya simu 0713 63 38 25.
Jina kama mtu akisema bwana nakutumia pesa wewe ili umsaidie ndugu yako, ni sawa, itakuwa haina shida. Jina linatoka Juma Omari. Na ila naomba sana Watanzania wenzangu tumwangalie ndugu yetu, maana sisi tulipofikia kweli tumepambana, lakini hali imekuwa ngumu sana. Mpaka sasa uwezo umetuishia.
Vipi labda kwa shemeji yetu pia tunaweza tukamuona tukaongea naye mawili matatu.
Na yeye kwa sasa hivi, maana mimi hata mpaka nimefika hapa hayupo. Nilimwahidi bwana nisubiri mimi nakuja hapo niwaone, lakini nimefika hapa sijaonana naye.
Basi sawa, tushukuru labda kwa time zenu labda ambao tumeweza kupata. Kwa hiyo tuendelee kuombeana. Asante. Nadhani umeweza kuona hapa ndo anapokaa au anaposhinda amelala Ali Omari almaarufu kama Ali Kifigo. Na hapa ndipo kwake kabisa. Kwa hiyo wewe na mimi tunaweza tukamsaidia akaweza kurejesha tabasamu. Tuwasaidie watu wenye uhitaji pia ambao wenye matatizo kama haya. Basi itakuwa ni ungwana kama Mtanzania na kama mtazamaji. Kwa namba hiyo chini unayoiona hapo ndio namba ya Ali Omari almaarufu kama Ali Kifigo. Kwa hiyo unaweza ukamsaidia pia, na jina ndio hilo hapo. Basi usikose kumsaidia katika swala nzima la matibabu, aweze kupata matibabu na yeye hata kesho aweze kurudi katika hali yake ambayo toka mwanzo alikuwa nayo na sio hali hii ya magonjwa. Mungu akubariki sana.